Mambo ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media. Harmonize kupitia show yake ameweza kulitaja tena jina la Diamond Platnumz. Unajua miaka ya nyuma Harmonize wakati anaanza mziki alisaidiwa sana kwa namna moja ama nyingine na Diamond Platnumz kuweza kufikia ndoto zake, na pia tunaona katika show aliyoifanya aliweza kutaja kwamba yeye siku moja anatamani aweze kumpigia simu Diamond Platnumz. Unajua mafanikio aliyopata Harmonize kupitia mziki yanategemea zaidi jitihada za Diamond kwa kipaji cha Harmonize. Kwa sababu nakumbuka kabla hajafika pale katika record label ya Wasafi kipindi hicho, Harmonize alikuwa amewahi kwenda katika mashindano ya BSS Bongo Star Search, lakini tunaona majaji wakiongozwa na Madam Rita, Master J wakasema kwamba hana kipaji, lakini yeye mwenyewe anasema kwamba ili kuweza kufikisha mziki international lazima aweze kuweza kuungana na Simba au sio, na wasanii kibao, kwa sababu tunaona anatafuta suluhu lakini inaonekana kwa namna moja ama nyingine, labda upande wa pili bado hajafungua milango. Unakumbuka kipindi ambacho anaondoka katika record label ya Wasafi tunaona Harmonize alisema kwamba alifanywa mambo mengi sana, aliweza kuanza kulipishwa milioni 600 ili aweze kupata contract release, lakini mwisho wa siku ilitoka baada ya kauli ya JPM. Kipindi hicho hayati Magufuli ndiye aliweza kumwambia kwamba Babu Tale aweze kutoa hiyo contract release, ambapo inaonyesha kwamba Harmonize sasa hivi sio msanii tena wa WCB. Sasa kupitia maneno hayo inaashiria kabisa kwamba Diamond yeye hakutaka msanii huyu kuweza kujitegemea. Sasa hivi anasema kwamba yeye sasa hivi ni mkubwa, kwa hiyo haina haja ya kuwa na mabifu ili kwenda mbali, basi aweze kumcheki kaka yake Diamond, kwa sababu anaamini yeye akiwa pamoja na Simba basi wanaweza wakafika mbali na wanaweza kufanya vitu vikubwa. Na kama unakumbuka wale kutoa hit song kibao, kwa mfano Kwangwaru kumradhi, lakini pia Aiyola, nyimbo kibao ambazo Harmonize aliweza kufanya pale chini ya record label ya Wasafi. Sasa mashabiki kama unavyojua wameweza kuja kucomment kupitia peji mbalimbali za udaku ambapo tunaona wameweza kutoa ya moyoni na kuzungumzia kuhusiana na jambo hilo au sakata hilo ambalo linaonekana kuendelea kwamba Harmonize ampigie simu Diamond. Je, inawezekana? Sasa mmoja anasema kwamba hilo jambo haliwezekani, mwingine akisema labda simu asiishike Salamu. Salamu jua ndio manager wa Simba au sio? Ni manager Diamond Platnumz. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine sasa huyu kama Harmonize alikuwa amezinguana na Diamond, basi pia hata manager Sallam SK hawezi kukubaliana kwamba eti siku moja Harmonize aweze kupiga simu na iweze kupokelewa na Simba. Maanake kwa namna moja ama nyingine inawezekana kabisa kwamba Harmonize pengine amekosea njia. Sasa mmoja akisema bro trying to do anything to stay relevant, yani maanake anataka kufanya kitu kiweze kuonekana kama anataka msuluhu au sio, kuishi kwa amani au sio bwana. Lakini hili tamasha lakini marathon yuko Moshi inaonekana kwamba ikumbuke Harmonize hajawahi kuimba verse yoyote Diamond akiwa ameperform tangia atoke WCB au sio bwana. Kwa hiyo maana yake unakumbuka kabisa kwamba ashafanya kazi na Simba, kwa hiyo inategemewa pengine angeweza kufanya verse yoyote ambayo Diamond aliweza kuifanya au sio. Sasa mmoja anasema kwamba anajisogeza mdogo mdogo kisa matikiti yamedondoka. Amesema haya ndio matokeo ya kumtukana mtu ana time na wewe. Simba ni Simba tu, Harmonize ndo nani? Haya, muongo yeye, kwani si alienda Marekani akiwa anaziperform? Ah, mwingine anasema kwamba ndio anasema anataka aongeze wasanii wawili Konde Gang au sio? Haya. Wakati pushi kwenye picha za show ya Moshi anaonekana kama ndio msanii Ibra, kama tunamwona kichogo tu, maana anaonekana pua tu pichani. Haya. Kwa hiyo una maoni gani kuhusiana na maneno ya Harmonize kwenda kwa bosi wake wa zamani Simba Diamond Platnumz? Je, unahisi atakuwa naomba suluhu au ni kutafuta tu kiki katika mitandao ya kijamii pengine labda kuweza kuchangamsha game? Dondosha maoni yako, hakikisha una subscribe.